Naam, kuna ujuzi ambao mara nyingi ni watu wengi huwa nao, na mimi leo hii nataka nikufunze ujuzi fulani huku nikikuhadithia hadithi fulani ya kijana fulani. Kwanza ujuzi huu wa kusimama katika mguu mmoja ukidansi, unaona, ukidansi. Unaona, ni ujuzi ambao katika eneo hili ni mimi peke yangu tu niko nao. Wengi wanautamani sana na si rahisi, kwa sababu inahitaji hekima nyingi sana kusimama hivi na kudansi wakati huu. Waona mtazamaji? Naam. Mimi naitwa Kaka Aladi na ningependa kuhadithia hadithi moja nitakapoendelea kusimama hivi. Hadithi ya kijana mmoja, kijana ambaye alikuwa anafanya kazi ya chunga wanyama wa nyumbani kama vile kondoo, ng'ombe, mbuzi. Kijana huyu alipokuwa anaenda malishoni alikuwa na tabia za kupiga mayowe kwamba anataka usaidizi. Jinsi nilivyokuambia, nimesimama kwa mguu mmoja na sichoki na sichoki, huku na tupa kijichupa. So baadaye alipokuwa anapiga kamsa, wanakijiji walikuja kumsaidia kutoka kwa shida ambayo alikuwa nayo. Walipofika wakapata kwamba kijana huyu hakuwa katika shida yoyote, ilikuwa kamsa ya kuwahadaa wanakijiji. So wanakijiji wale walichoka, wakarudi nyumbani, wakamkaya kijana huyo kwamba asiwachezee na asiwahadae. Ujuzi wangu wa kucheza na kudansi kwa mguu mmoja bado naendelea nao, ni ujuzi ambao sio wengi wako nao. Nitaendelea na hadithi hiyo baadaye. Naam. Siku ya pili ama wakati wa pili, kijana yule tena alipiga kamsa alikiwa malishoni kwamba wanakijiji wakuje wamsaidie. Waona ujuzi huu. So wanakijiji walipokuja tena wakapata kama kijana huyu alikuwa hayuko katika shida yoyote, alikuwa amewahadaa kwamba mnyama mwitu alikuwa amekuja kuwavamia wale wanyama. Wanakijiji wakakasirika sana na kuudhika na wakaondoka wakaenda nyumbani. Waona ujuzi wangu bado ni mguu ule ule tu, huku nikidansi nikicheza. Ujuzi ambao ni mimi peke yangu niko nao katika eneo hili. Kwa hivyo siku ya tatu wanakijiji wakajua kwamba huyu kijana anapenda kuwachezea. Mara hii alipokuwa malishoni kijana huyu, mbwa mwitu akavamia wale wanyama. Baada ya kuwavamia, kijana huyu alipiga kamsa kwamba anahitaji usaidizi. Kwa vile wanakijiji wanamzoea kwamba anapenda kuwahadaa, hawakuja kumsaidia, kumwauni kutoka katika shida ile. Lakini mara hii alikuwa katika jaribu na shida ya ukweli. Kijana yule alitafuta usaidizi lakini hakuweza kupata. Mbwa mwitu aliwala wale wanyama wote na akasalia bila mnyama yoyote. Wanakijiji hawakuja kumsaidia. Aliporejea nyumbani alikuwa na huzuni na kilio na simanzi. Mtazamaji, unaona bado ni katika mguu ule ule mmoja. Huu ni ujuzi ambao ni mimi peke yangu niko nao. Naam. Baadaye kijana yule akaanza kuwalaumu wanakijiji kwa kutomsaidia. Lakini wanakijiji wakamwambia kwamba alipenda kuwahadaa. Hivyo basi kijana yule aliweza kufungwa kwenye jela kwa sababu ya kupoteza wanyama wa mtu mwingine. Funzo ni kwamba tuwe wa kweli, tusiwahadae watu, kwa sababu wakati ambapo tutawahitaji wale watu, huenda itakuwa imechelewa, kwa sababu tumetumia wakati wetu vibaya. Wewe mtazamaji wa Lwakari TV, popote ulipo, ni funzo kwetu sote kwamba tuwe wa kweli na tutumie wakati vizuri, kwa sababu ukitumia wakati vibaya utajuta baadaye na utatamani kwamba wakati huo urudie, lakini hautakuwa na wakati. Naam, ujuzi wangu bado nimesimama katika ule ule mguu mmoja. Na mtazamaji wa Lwakari TV, endelea kusubscribe katika channel hii, na niko na ujuzi mwingine mwingi tu ambao nitaweza ku Shirikiana na wewe ili tupate. Naitwa Kaka Aladi, asante sana.